Hello, my name is Ms Noor and welcome back to another episode. Lakini hivi mbona tukiwa watu wazima bado tunataka kunyonya, tunataka, I don't know, we are so, and I understand, like, we love our parents, especially our mothers, they're our lives. But in my culture, where I come from, wanaume wa Swahili, nataka, I want us to talk. Leo hata sijakuja na ubaya. Leo sita curse, leo sitatukana. I just want to know. Mbona lakini I can say about 80% mnakuwaga mama's boy. Yani mtu ni jibaba, yani mkubwa, ako na chest and you know he has a family. Lakini ma, ma, bro, and you expect to be the leader of a family and you're still attached to your mama's hip. Come on. Yani unapata wanaume baba kuna ndevu, yani masharubu, yani ukimwona very respectful, lakini ma, ma, sijapikiwa, ma, najakula, ma. And I understand we love our mothers. I love my mom, like mom, mom every time, but hey, unajua wanaume mmejipride kukua like how most of you are like mkishamaliza pale shule, mnaenda university, mnatafuta kazi, you start hustling pesa, you break away from that wing. Like, you know what, it's high time now I get to, like, I make my own family, I start making my own life, na uanzishe your own lineage, kama vile wengi wenu mnapenda kuwa na lineage. I don't know why mnakuwaga crazy about that, but anyway, I digress. Hiyo ni not about today's topic. Unajua, like, unajaribu ku break away from that, yeah? But Waswahili, wanaume Waswahili wengi, they still are so attached to their moms, and it's frankly, it's really not a good look. It's very like cringy and it's turning off. Wacheni tu niwaambie ukweli, it's such a turn off. Like mtu akiwa like mama's boy. Na sijasema don't musini quote out of context. Sijasema ati musipende mama zenu. Love thy mother. Waambiwa pepo yako iko wapi? Chini ya miguu ya mamako. Like in every religion, in every tribe, in every culture, we hold our mothers to a pedestal. I mean, like, as they should. But you understand, as a man, you need to break away from that. Yani, unafaa kuacha kuwa ule mtoto mdogo ambaye alikuwa hapa kila saa. You break away from that. And I get like there's this scientific reason behind it. Though sijui kwa nini wanaume all the way into your 30s, into your 40s, bado uko ma, ma. I don't understand why. It's the same reasons as to why girls wanakuwa daddy's girls and boys wanakuwa mama's boy. But men, give it to men to just exaggerate kila kitu. Attention to. I think mnapenda kwa sababu why, what is the need for you to have a wife and be a mama's boy? Yeah, I think you should choose one of the two. Ama you're like, you know, I want, nataka mke ambaye anajua kupika kama mamangu. Nenda ukaishi na mamako, bro. Tunataka mke anajua kupika kama mamako. Ama your mother? Oh, mbona hufui kama mamangu? Nenda ukaishi na mamako. Wewe mbona you're not making money like my father? I mean, like, if tunaongea in that context, why are you not like him? Like, make me understand. And me, now you guys know my story. I'm usually very open, like being engaged. And one of the boys was a mama's boy, and I could not stand that fact. Sijasema usipende mamako. It's very nice when a boy akona a healthy relationship with a mom. But, you know, mama's boy is the toxic attachment. That is when the mother-in-law feels like she's the number one woman. Actually, I have a question for you, man. So tell me, na mniambie pale chini kwa comment section. Between mother, wife, and daughter, who comes first? Because how it should be, it should always be the wife, then the daughter, then the mother. Because you broke away from the mom and decided to trust a whole human being. Ukamtoa kwao yule mwanamke and you trusted her to have a whole family yenye itaanzisha a whole new family tree na lineage yenu, yani kama wewe independently. Yes, your bloodline bado iko pale kwa your parents, but you know, there's this different branch unatengeneza. And you want to tell me that person is not your number one? The person you trust to kulea watoto wako is not your number one?
I think men underestimate women sometimes. You should not play with someone who has access to your food or your kids, like our house managers and our wives. Lakini wengine wenu, wajua mi mamangu, ma, hata I've seen like wanawake wanazaa and they're like, but ma ndo anajua kumlea mtoto vizuri, mpeleke ma. I beg, sit home with your mom. If you can, marry her. Leave me alone. Leave us alone at this point. We are tired. If it's not one thing, if it's not you're not a provider, wewe ni mama's boy. Like, what is the issue? Aki niambieni. Na nimekuja kwa uzuri leo. Normally mnajua I curse a lot. I natukana sana, nawaambia vile siwapendi nyinyi wanaume, siwapendi kabisa. Lakini leo I come from a place of concern because nataka tusaidiane. Because I thought like nilikaa nikafikiria tunaweza saidiana. Okay, hamwezi nisaidia, mimi ndo naweza wasaidia. Like I can make you understand, like naweza wasaidia from point to point, and then mnaweza chukua points and you can better your lives with your wives. Ama kama bado hujaoa, you want to marry in the future, like take points from me. Msione tu hapa I'm like a yapping yapping queen. Nawaibia siri. Like love your mother, lakini eka hiyo wing kando, like let your, kwa sababu unaona mama wa nini, mother in-laws wengine mpaka siku ya harusi they are freaking out because of their sons, they are getting married now. We've seen those toxic relationships. Alafu mtoto wa watu maskini unamtoa kwao, unamleta, yani unamleta kwenu, anaanza kutritiwa vibaya, ni kama kwao hana wazazi. Okay, maybe like, ama ni kama kwenye ulimtoa hakuwa anapenda. Okay, not everyone has the privilege of like parents, but you understand what I'm trying to say. Wanaume wa Swahili, eh? Mwanaume all the way into their 30s, 40s, yani mpaka walishwa Weetabix. Wataka mamako kabisa avurujwe viazi vya kulishe, mwanangu shika. Mwanangu ataka kula nini? Mahamri na nini? Eh? Wataka mamako akuchukulie viazi vya vurujue, shika. Basi valishwa ile nini hapa ya ile ya watoto chakula nini, na pia pacifier upewe. Like what is wrong with you? Hmm? Mi naenda kwa mama, like me I especially if you have a wife. Na hata kama una bibi and you living alone, like you should be knowing how to cook at this point. You should be knowing how to take care of yourself. Si ati kila time naenda kukula after work, naenda, I'm going, naenda kwa ma, naenda kwa ma, naenda kwa. Please don't piss me off. Please, tafadhalini. Kaeni na mabibi zenu, love them. And if you're not ready to let go of ma, usichukue msichana wa watu ukampeleka kwenu na mapresha zingine za, oh, you need, oh, chapati zako si laini kama za ma. Wanaume, shida iko wapi? Shida iko wapi? Nyinyi tu ni wale watu wenye hampendagi wanawake. Lakini nyinyi tu mnaona like your mothers are exception to the rule. They are not. They are women like me. Because you know that your wife atakuwa a mother to your kids. Eh? And kwa sababu wewe, your wife is not an exception to you, but your mother is, then you expect mtoto wako atatreat bibi yako like an exception to the rule. Like, do you understand? It's so complicated. Tafadhalini, my brothers, nawashika mkono. Okay, sitaki kuwashika mkono leo. Eh? Hivyo hivyo, ekeni mikono zenu huko, nendeni mshike na mama zenu. Please, acheni tabia ya mama's boy. Toxic mama's boy. Have a healthy relationship that set boundaries with your parents, with your moms especially. Set boundaries. This hapa na hapa na hapa ni sawa, hapa na hapa, especially I'm talking to the Swahili married men. Ona, you give your mother so much power over your marriages. At this point, unafaa kulala wewe hapa, mamako hapa, alafu mke wako hapa. At this point, the amount of power that she has over that marriage, you can't make any decision without ma. And I love mothers. But then, let me make it clear, I'm not coming for mothers. I'm coming for thy sons. And actually, yes, I'm coming for the toxic mothers too. Kwa sababu nyinyi ndo mnawalea hawa. Eh? Mtoto wako 15. Ah, mwanangu, njoo. What the, that is a grown man. That is a grown man. Sawa? Wacha wanaume wakuwe wanaume and let them like break free. Nenda huko katafute pesa. Akikuja mama bibi yako, nenda kwa mkewe. Eh?
Teach this wanaitwa nini, boys, men, Waswahili, tafadhalini, from a young age. Lakini mmedekezwa sana. It's not a good look, wallahi. Mwalishwa tu viazi hata siku moja kula mhogo. Not mhogo, mhogo wala, like ndoma, for breakfast. We kila siku ataka tu mahamri. Mahamri yani mamako asubuhi amke akupikie mahamri. Na maharage ya nazi. Na bajia za kunde hapo kando. Eh? Yani you're a man, you tafadhalini. Like be men. Ni kweli mtoto kwa mama hakui, bado ni mtoto, but if you decide pia we, mtoto akiamua kuwa na watoto, you should break away. Nimesema you need boundaries. Boundaries. If you're grown man enough to have a wife, you're grown man enough to let go of your mother. Wacha sasa mamako akapumzike na mumewe, aishi maisha yake, and you now live your life and concentrate with your wife. Maskini wake wengi nyumbani huku, yani they feel very lonely. They feel like they're competing with their mothers-in-law. And their mothers-in-law should be their mother figures. That's why anaitwa like ni mamake in the eyes of the law. So please don't make your wives compete with your moms. Tafadhalini. Hii mambo ya mama, mama, kile na tuacheni. Iekeni kando. Be men, be diligent men. Quit the way you pride yourselves, like, I'm the man of the house. Be that. Be that. Yani, I'm the man of the house. Mamako tu akikuita, oh, Swale, ma. Tulia. Tulia. Make boundaries. Mom, you can come to my house at a certain time. Yani mamako mpaka yuingia tu chumbani hivi. Ah. Anyway, please, na nimekuja kwa uzuri, nimekuja kwa uzuri. So please niambieni kama mta change ama you need more advice pale chini kwa comment section. Sawa wanaume Waswahili, eh? My brothers, you know you guys are my brothers. So tunaelewana. That's why sijawakujia na sitaki tukosane. Nataka ni tuelewane tu, lakini mwache tabia ya mama. Be grown men. Yes. Anyway, niambieni what you think down in the comment section below. Don't forget to subscribe, like, share, and follow me on Instagram and TikTok at Ayshar_Ayshar. That is AYSHAR_AYSHAR. And don't forget to follow us here at Gates Live. Bye. See you next time.